Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Unajua Bwana Jemshid, kama itakumbuka, alisamehewa wakati, yani alipata msamaha wakati wa Dr. Salmini, lakini ile haitoshi, kwa sababu msamaha tu haitoshi, kwamba inabidi wakae waanzishe mazungumzo, watengeneze maazimio, kwa sababu yule aliondoshwa kwa nguvu hapa, yalipotokea mapinduzi kaondoshwa kwa nguvu. Kwa hivyo kuna mambo mengi yalifuata baada ya mapinduzi yale. Kwa mfano majumba yalitaifishwa na wenyewe wengine kuna watu walikuwa, kuna watu waliuliwa. Kwa hivyo inabidi hizi pande zote mbili zikae zizungumze na itafute ufumbuzi mwafaka, badala ya kukurupuka tu kusema anarudi. Sidhani kama hilo swala lilikuwa na ukweli. Nafikiria kama mazungumzo yako basi yaanzishwe ili tutazame hatimaye tuondoshe utata huu ambao unatutafuna sisi siku hadi siku, na hatimaye tutafute njia iliyokuwa mwafaka ya kusawazisha ili hali, tusiliache likawa linatutafuna siku hadi siku, kwa sababu sherehe ya mapinduzi kuna watu wanasema ni mapinduzi matukufu na kuna watu nao vile vile hawakubaliani na hilo. Kwa hivyo nafikiria kiungo hichi kama tutakaa tukianzisha mazungumzo kwa nia njema na mazungumzo ya kujenga, nafikiria tutafika mahala ili kiwingu hichi kitaondoka na tutakaa pamoja Zanzibari wote kama ilivyokuwa awali, na tuangalie namna ya kufika huko na kuondosha kiwingu hichi ili kiwe na manufaa kwa wananchi wetu wote. Tutizama ndio spidi aliyokwenda Mheshimiwa Mwinyi ni spidi kubwa mno, na kuna mambo mengi muhimu muhimu yalifanyika, lakini na vile vile tutizame na upande mwingine kwamba spidi inapokuwa kubwa, mnakumbuka wakati fulani Dubai ilikwenda spidi kubwa mno, ikabidi baadaye wakajenga majumba mengi akawa hana hata toka. Kwa hivyo spidi ya maendeleo iende na wakati na ukuaji wa uchumi na ukuaji wa wananchi wenyewe. Kwa hivyo nafikiria, lakini na yeye kasoma, nadhani anajua nini anachokifanya. Kwa hivyo tuombe Mungu tuone kwamba hili jambo linakuwa na heri ndani yake na mafanikio kwa wananchi wetu. Nilitoka mbali katika siasa, lakini siasa mnazoziona wakati wa Dr. Omar, Maalim Seif, na Mzee Shabani Hamisi Mloa, hao haikuwa siasa ambayo ilikuwa inajenga kama chuki hivi au nini, na kuna pahala wanafika wanakaa wanazungumza, sababu ukiona jipu limeiva sana usiliachie likaleta madhara katika kupasuka kwake. Hao watu walikuwa wanaona mbele hao, na nakumbuka kuna wakati ilikuwa tension kubwa hapo Zanzibar. Maalim Seif akatoka akaenda akaonana na rais wa Zanzibar, akatoa Mheshimiwa Amani, na walidifuse ile hali. Hata hivi sasa hivi tunavyoona, ukitazama upande huu moto mkali, ukitazama upande ule kule moto mkali. Nafikiria hili si jambo zuri, wangelikuweko watu wazima kuliingilia hili na akafanya mazungumzo na kudifuse hii hali, kwani after all sisi wote ni Wazanzibari, sisi wote tunasafiri kwenye meli moja, wimbi lao ndo wimbi letu, wimbi letu ndo wimbi lao. Kwa hivyo hakuna point ya kukaa pahala tukaanza kufarakana na tukataka kuelekea kwenye ugomvi. Nafikiria hilo jambo halitojenga, litabomoa zaidi. Na nafikiria vile vile tuombee Mungu hawa wazee wetu waliofariki, walioanzisha hili jambo, Mwenyezi Mungu awape malazi mema huko walipo, na tuendelee kuwafikiria wao vile vile kwamba wao walitaka hili jambo lisiwe, na sisi tuendeleze matakwa yao, japokuwa hawapo, lakini nafikiria itakuwa busara kufanya hivyo. Huko nyuma ilifanyika, lakini sasa hivi imekuwa kwa kasi mno. Hata hilo swala nafikiria ungeuliza wananchi wenyewe wangetupa majibu ambayo tunaweza tukasafiria, lakini mpaka sasa hivi ni mapema mno kusema kama inofanyika itasaidia au haitosaidia. Kwa hivyo nafikiria swala hilo tungepata wananchi wenyewe wakatujibia, na jibu kubwa zaidi na sahihi zaidi itakuwa mwaka 2025. Mie na wewe hatuwezi kubashiri hilo. Tutapotokea uchaguzi, uchaguzi ndio itasema kama hizi kauli zilikuwa na ukweli au zilikuwa na danganyana. Kwa hivyo tusubiri, tustahimili, na ikifika wakati Utaona haya mambo yanavyokwenda.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.